Mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Kama ambavyo tumekuwa tukikutaarifu kuhusiana na maandamano yanayoendelea katika maeneo mawili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, yakiongozwa na viongozi wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Hapa unapopaona hapa ni maeneo ya Buguruni Sheli ambapo maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yameweza kuanzia hapa, ambapo mamia ya wafuasi wa Chadema pamoja na wananchi wengine wameweza kujitokeza hapa kwa ajili ya kufanya maandamano ya amani kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa. Hili likiwa ni kundi la kwanza kabisa ambalo limeweza kujitokeza hapa katika kituo hichi cha Buguruni Sheli jijini Dar es Salaam, lakini kundi lingine likiwa linaanzia kule Mbezi katika kituo cha mabasi kule Mbezi, ambao wote hawa watakutana katika maeneo ya Shekilango tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kupeleka malalamiko yao kwa kile ambacho wanasema wao hawaridhishwi na kinachoendelea katika taifa hili la Tanzania, hususan hali ngumu ya maisha kwa Tanzania, ambapo wanasema kwamba gharama za maisha zimepanda, lakini lingine, ajenda nyingine ikiwa ni ile ya kuondolewa kwa miswada ya uchaguzi bungeni, wakitaka serikali iweze kufanya marekebisho pia ya katiba mpya ili kuweze kupatikana tume huru ya uchaguzi kuelekea chaguzi za serikali za mitaa zinazopangwa kufanyika mwaka huu wa 2024, lakini ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Naam, kama unavyowaona hapa, huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe akiandamana na viongozi wenzake wa chama hicho pamoja na mamia ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wananchi wengine wa Tanzania ambao wamejitokeza katika maandamano haya ya amani ambayo yameanzia katika kituo cha Buguruni kuelekea hadi ofisi za Umoja wa Mataifa, lakini kukiwa na kundi lingine ambalo limeanzia maandamano yao katika kituo cha mabasi kule Mbezi, ambao wote wamekutana katika maeneo ya Shekilango tayari kabisa kwa ajili ya kuelekea katika ofisi za Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao kwa Umoja wa Mataifa kuhusiana na kile ambacho wao wanasema kwamba hawaridhishwi nacho katika nchi ya Tanzania, hususan miswada ya katiba, miswada ambayo imepelekwa bungeni ya uchaguzi, lakini pia kudai katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini kwa haraka haraka basi tunaweza tukapitia ni kwa nini Chadema wamepanga kufanya maandamano haya. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimeingia barabarani asubuhi ya leo katika maandamano yaliyoanzia Mbezi Mwisho na Buguruni Sheli jijini Dar es Salaam na kuishia katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini humo. Katika kuonyesha kuridhia maandamano hayo, taarifa ya jeshi la polisi siku ya jana limeitaka Chadema kuhakikisha inazuia lugha za uchochezi na kejeli zinazoweza kusababisha uvunjifu wa sheria. Pia limeagiza kufuatwa kwa taratibu katika maeneo yote ambayo chama hicho kimetoa taarifa za kufanya maandamano. Ni zipi sasa sababu za kuandamana kwa Chadema? Katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika Januari 13, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema maandamano hayo yanalenga kuishinikiza serikali kuzingatia maoni ya mapendekezo ya wadau mbalimbali kuhusu mswada ya uchaguzi. Vile vile chama hicho kinaitaka serikali iondoe bungeni miswada inayohusu vyama vya siasa na uchaguzi, ambayo ni miswada ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi. Badala yake serikali iwasilishe muswada wa kukwamua mchakato wa katiba mpya kwa kuzingatia mwafaka wa kitaifa, kwani Chadema inaamini serikali imepuuza maoni yaliyotolewa na kikosi kazi pamoja na wadau mbalimbali.
Hapo unapopaona hapa ni soko la Karume jijini Dar es Salaam, ambapo maandamano haya ya Chadema yameweza pia kupita katika barabara hii ya Karume, katika soko la Karume, na pia itapita maeneo ya soko la Kariakoo na yatazunguka kupitia Faya na hatimaye yataenda hadi kufikia Shekilango, ambao watakutana na kundi lingine linalotokea kule Mbezi. Kama unapoona hapa ni wafanyabiashara mbalimbali ambao wapo pembezoni ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia maandamano haya ya Chadema ambayo yamepangwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ajili ya kulalamikia masuala kadha wa kadha. Ni maandamano ambayo yamekuwa ni maandamano ya amani tulivu, yakiwa yanaongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu pamoja na viongozi wengine wa Chadema akina Godbless Lema, lakini pia wa viongozi kadhaa wengi wa Chadema pia wameweza kujitokeza katika maandamano haya ya amani ambayo yalipewa kibali kabisa na jeshi la polisi nchini Tanzania, kama ambavyo wengi hawakutegemea kwamba pengine yangeweza kuwa maandamano ya amani, kusingekuwa na vurugu au labda kutatokea rabsha kati ya wananchi na jeshi la polisi, lakini hiyo haijaweza kushuhudiwa. Maandamano haya yameweza kuwa ya amani kabisa kama ambavyo unawaona waandamanaji wameweza kupita barabara hii kutokea Buguruni Sheli, na hapa wapo katika eneo la soko la Karume jijini Dar es Salaam, na unavyoona ni wafanyabiashara ambao wapo pembezoni ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia maandamano haya yanapita hapa kwa ajili ya kuelekea huko katika ofisi za Umoja wa Mataifa.